Tomorrow's game against Singida Big Star Technical.
Yes, we know that it will be a very difficult game because, okay, sorry.
Coach, sorry, a bit louder.
So I said that we know that it will be a very difficult game because we will play against a very good team who did a big performance last Sunday. So we work hard to prepare this game. This game it's important for us because it's the only game in September. So it's important to do our best and win and continue to win, to be in a good position in championship. And we have to prepare October because in October we have 4 matches. So this game is really important for us.
Nakaribisha maswali kwa coach. Karibuni.
Kwa mwenye swali tunaomba aje achukue mic.
Mwenye swali? Karibu.
Yes, coach. Question is, Singida and Azam, they know each other's better. With the chemistry, I've seen the team since it's been playing with no good chemistry. What is the eye on this game?
We know that tomorrow will be a big fight. One more time, it's a good team. They have a new coach. So, of course, you can find a new motivation or new inspiration for each player to show that they can play in this team. So we work, one more time, we work really hard this week. And since the beginning, we can see that the team start to play better. But when you want to build a team, it's step by step. It's a long process. It's a long work and hard work, but we are happy because we can see the difference since the beginning, and we can see that the players start to understand what we really want them to do on the pitch. And I have to recognize that they are working really hard to prepare this game, because all of us, we know that this game is really important in championship.
Thank you, coach. Swali? Swali? Bila shaka ameeleweka. Eh? Au una swali? Ameeleweka. Okay, thank you, coach. Switch there.
It's okay? Okay.
Assalamu alaikum. Ya, ni mchezo mgumu. Tunajua mchezo mgumu, ila tutawapa furaha mashabiki wetu kwa sababu hatukuwa vizuri mechi zilizopita nyuma, mechi na kimataifa. Kwa hiyo hii mechi tutaichukulia kama mechi ni ngumu sana, lakini tutapambana na tuweze kupata matokeo.
Asante mashabiki wa Azam FC, mnaandaliwa furaha kesho. Swali kwa mchezaji, labda ukisikia Singida Big Star na ushawahi kuona mchezo kadhaa wakicheza, kwa upande wenu mtahadhari gani labda mmeuchukua kuelekea mchezo huo?
Ni timu kama timu zingine. Kwa hiyo kwenye mapambano lazima tujipange vizuri kwa sababu ina wachezaji wazuri na juzi kati imetoka kushinda mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaichukulia mechi ni ngumu. Yeah.
Kuna swali?
Manyama,
Washabiki Mike.
Chukua mic nataka kuuliza swali
Amna tayari.
Washabiki wa Azam nani?
mbali sana.
Okay, ongea.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wa kesho?
Tutawapa furaha. Tutatoka na ushindi sasa. Yeah.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanafuatilia soka lakini kwa kesho, mchezo wa kesho ni mchezo ambao watu wengi sana, macho yote yatakuwa hapo kwa kuangalia mchezo dhidi ya Singida na Azam. Ni kitu gani ambacho tutaenda kuwathibitishia wapenzi wa soka wa ligi ya NBC?
Kwanza waje kwa wingi kwa sababu ni bure. Yaani hakuna kiingilio. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo. Na ni Edward Manyama kwa niaba ya wachezaji.